Karibu tena na moja kwa moja katika awamu yetu ya tatu na ya mwisho, ambapo hisia mbalimbali zinazidi kutolewa na wananchi bila kusahau viongozi mbalimbali kuhusiana na matamshi ya mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kuwa mazungumzo ya amani yanayoendelea kati ya serikali na upinzani yafutiliwe mbali. Kulingana na Ndindi ni kuwa Wakenya walipiga kura na kuwachagua viongozi wao, hivyo basi hamna haja ya mazungumzo. Katika mahojiano na kituo hiki, mwanasiasa ama mchanganuzi wa masuala ya siasa Mohamed Omoro anasema kuwa baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza wanapinga mazungumzo hayo wakihofia maelewano ya pande mbili yatawaathiri, huku wakitoa ombi kwa kambi za Ruto na Odinga kujiepusha kutoa kauli kuhusiana na mazungumzo ambayo yamerejelewa Bomas hii leo. Kwa mengi zaidi, wacha tupate jinsi mahojiano hayo yalivyokuwa hapo awali.
Kwa majina naitwa Mohamed Omoro. Yale matamshi ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro, ule mjumbe wa Kiharu, akisema ya kwamba saa hizi hakuna haja ya mazungumzo, ajenda ya kwanza katika hayo mazungumzo ikuwe kuvunjilia mbali kamati. Nataka niseme ya kwamba kuna viongozi ambao wako ndani ya mrengo wa Kenya Kwanza hawataki haya mazungumzo kwa manufaa yao ya kibinafsi. Ukiangalia katika ule mkutano ambayo Mheshimiwa William Ruto alikuwa nao Kisii, yale mazungumzo ambayo yalikuwa yanazungumzwa na Mheshimiwa Osoro. Mheshimiwa Osoro anasema ya kwamba yeye hataki mazungumzo kwa sababu haya mazungumzo yanaweza kwa bunge kupotea. So mimi nataka niambie rais, do not listen to the naysayers, kwa sababu responsibility ya kuleta taifa pamoja. Na haya mazungumzo, one of the objectives ya haya mazungumzo ni kuleta taifa pamoja. Wewe umepewa responsibility na Wakenya, ignore naysayers na uzungumuze and then you engage, usiweke masharti mengi. Na naomba pia Raila Odinga, the two principles lazima wawache kucomment kwa mazungumzo, waachie komiti ifanye kazi yake. Sisi wa Kenya haya mazungumzo tunayategemea na tunaomba ya kwamba east or west the must come out of this negotiation. Mheshimiwa Elachi Beatrice, I think ni mbunge wa Dagoretti, amesema ya kwamba viongozi wengi huwa wanatumia Raila Amolo Odinga kwa manufaa yao ya kibinafsi. Wakishapata vyeo vyao ama viti vyao huwa wanasahau mambo ya baba. Naweza sema ni ukweli, kwa sababu ukiangalia after every election kuna watu huwa wanakaa chini, all parties huwa zinakaa chini, wanaanza kuangalia yale makosa ambayo wamefanya. Okay, nimesikia matamshi ya Mheshimiwa Beatrice Elachi, mjumbe wa Dagoretti, akisema ya kwamba kuna watu wengi hutumia jina la Raila kwa manufaa yao. Wakishapata vyeo vyao huwa wanasahau ama hawatumii ile nguvu ambayo huwa wanatumia kutafuta vyeo vyao. Governor Mheshimiwa William Ruto amekuwa kule Kisii na nimemuona Governor Simba Arati akiwa pale. Wakenya wengi wali misinterpret ya ile speech ya Mheshimiwa Arati. Mheshimiwa Arati kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kitu cha kwanza alianza na kukumbusha Rais William Ruto ya kwamba yeye alikuwa ndani ya chama cha ODM. Kitu cha pili, kwa speech yake throughout alikuwa anamwambia sisi tuko upinzani, lakini mimi kama serikali nimepewa nafasi ya kuongoza serikali ya gatuzi ya Kisii. Siwezi fanya kazi peke yangu, lazima hizi serikali mbili zishirikiane. Na alikuwa anakumbusha rais ya kwamba kuna yale ambayo uliahidi, na aka point out wale wa Kenya ama wale wabunge ambao wanatoka eneo la Kisii ambao wako kwa Kenya Kwanza. Mheshimiwa Arati alikumbusha mpaka rais ya kwamba hii serikali yako, naibu wako huwa anasema ni serikali ya shares, lakini pia sisi kupitia kwa kina Osoro na wajumbe fulani hapa waliwekeza shares zao. So kupitia kwa hawa Hakikisha ya kwamba share za Kisii zinakuja. So si ukweli ya kwamba Gavana Arati alikuwa ameambia William Ruto ya kwamba yeye amejiunga na yeye. Alisema ya kwamba kule Kisii, now that serikali ya Kenya Kwanza ni serikali ya shares, kuna wajumbe kama wakina Osoro wako na shares katika hiyo serikali, na nadhani ya kwamba to me he performed beyond our expectations na lazima apewe heko.